Na hao hapa sasa ukiangalia unawatunza kwa muda wa mwezi mmoja au siku 21 kama nilivyosema, hapo ndo unawapeleka sokoni. Kila mmoja huko unamuuza kwa shilingi ngapi?
Kwa kila mmoja hapa ni 6,500.
Okay, kwa kila mmoja 6,500.
Ile inategemea na soko jinsi litakavyokuwa. Kuna muda inakuwa 6,000, muda 6,500, muda mwingine 7,000. Kupanda na kushuka.
Na chakula unatengeneza wewe mwenyewe cha kuwalisha kuku?
Hapana, chakula huwa nanunua dukani, ila kuna majani huwa nayatengeneza mwenyewe. Majani yenyewe ni kama haya, kama haya hapa. Haya yanaitwa Azolla, huwa nayapanda.
Ah, unayapanda hapa hapa una shamba lako?
Na shamba hapa.
Okay. Oh. Na ni ipi faida ya kutumia hayo majani?
Haya majani kwanza yana protini nyingi, kwa hiyo yataongeza ukuaji wa kuku. Afya yana calcium, yani yana vitu vingi vingi vya kufanya kuku akue kwa haraka, akue vizuri, maana hiki chakula chao kimecontain vitu mbalimbali.
Okay.
Kuna calcium humo, salt, kuna chumvi, Kuna wanga pia cha kumpa nguvu. Na haya majani pia hivyo hivyo, lakini haya majani kwa kiasi kikubwa sana kuna protini takriban 24% hadi 30%.
Okay. Okay.
Lakini unakuta madini ni asilimia ndogo, utakuta 3 ngapi, yani ndogo ndogo, lakini yame
Na mtazamaji wa Maco TV, kama unavyotazama, hili ni banda ambalo shughuli za ufugaji zinazofanyikia hapa kama ulivyoona, kama nilivyosema toka mwanzo kwamba huhitaji sehemu kubwa, huhitaji sehemu iwe kubwa sana au banda kubwa sana yenye gharama. Leo gari ndio uanze kujenga ghorofa. So ukaona jinsi hali yenyewe inavyoonekana kwamba ni banda tu dogo rahisi ambalo lina zaidi ya vifaranga 220 kama nilivyosema. Na kama nilivyosema toka mwanzo kwamba kila kifaranga kinakaa humu ndani ya wiki 3, na baada ya wiki 3 kinapata uzito wa kuingia sokoni ambao ni zaidi ya 6,000 mpaka 7,000. Kwa hiyo unaweza kupiga hesabu zako kwamba kila baada ya siku 21 anapata kiasi gani cha hela. Ni upande wenu watu wa hesabu, unaweza kupata kwa namna gani anavyoendelea kutengeneza pesa kupitia kilimo cha kuku. Pia kama huja subscribe, naomba usubscribe, like, share content hii hapa ili inspire vijana wengi ambao wanataka kuingia katika ufugaji ama kilimo cha aina hii.
contain vitu vingi vingi.
Okay. Na vipi mpaka toka umeanza mpaka sasa hivi una muda gani kufuga kuku?
Kufuga hawa wanyama, hii ni bachi yangu ya tatu.
Okay. Na ni zipi changamoto zaidi ambazo unakutana nazo katika kufuga kuku?
Changamoto zaidi huwaga ni magonjwa, ni magonjwa. Ila changamoto kubwa sana ni chakula. Hiyo ndio changamoto kubwa sana, chakula.
No.
Sababu chakula chao kama hiki hapa, hii ni grower. Hii grower, ngoja nikuonyeshe bwana. Hii hapa, hii ni grower.
Ah, okay.
Sasa hii inategemea na kampuni. Mfano hii kampuni nimechukua ni ya Shafa. Hii kampuni wanauza 77,500
Kwa gunia la kilo ngapi?
la kilo 50.
Okay.
Kwa hiyo hiki hapa, kwa hivyo ilipofikia hapa, hiki wanaweza wakala siku 3 hadi siku 4. Lakini kadri wanavyozidi kuendelea kukua, hiki unaweza kukuta siku 2, siku 1.5 kinaishi.
Okay.
Kiroba cha kilo 50. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ni chakula.
Oh, changamoto ni kwamba chakula hakipatikani au chakula ni bei juu?
Chakula ni bei juu.
Ah, okay.
Kwa hiyo hapo ni sasa na wewe unaangalia sababu, maana tuna mfugaji lazima apate naye hata kidogo kidogo.
Ndio. Kwa hiyo hizo changamoto unapambana nazo vipi sasa?
Ndo kama hivyo sasa, kujiongeza kutengeneza hizo azolla.
Okay. Sawa sawa. Na vipi unajutia kuchukua maamuzi ya kufuga kuku au
Hapana, sijutii.
unaona kuna kitu unapata sio?
Kuna kitu napata.
Ndio. Naona eneo lako ni dogo hapa. Sasa naona vijana wengi wanakuja kuchukua, yani kuanza kufuga waga na mipango mikubwa au eneo kubwa au wana Sitaki kuja kuingia kwenye ufugaji wakisubiri kwamba wapate eneo kubwa waanze na kuku wengi. Kwa nini wewe uliamua kwanza hivi kidogo?
Siku zote unaanza na ulichokuwa nacho.
Ndio.
Mimi nilikuwa na kidogo hivi, nikaamua nianze na hiki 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 nikitumie.
Sawa sawa.
Lakini pia nina malengo ya kuja kuwa juu zaidi, kufuga kuku wengi.
Ndio.
Ila kwa kuwa sasa hivi mtaji, ukiangalia mtaji sina.
Mm.
Mimi nikisema hapa nitoke niende sehemu, inabidi niwe sasa na kiwanja, pia nijenge banda kama hili.
Mm. Ndio.
Ni gharama hizo zote.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo hiki hiki nilichokuwa nacho kwanza nianze kukitumia hiki hiki.
Ndio ndio.
Baadaye nikisha pata kidogo hela naweza nikatoka.
Mhm. Na naona hapa umejaribisha kujenga banda rahisi ambalo yani haina vitu vingi sana vya gharama kubwa sana. Na naona hii inakusaidia kupata faida rahisi.
Kweli kabisa.
Ya, na sasa hapa chanzo cha joto kwenye banda lako ni nini hapa?
Chanzo cha joto huwa natumia zile taa za joto zile.
Mm. Ndio.
Unakuta wati 100, 200 ndio huwa natumia joto.
Okay. Okay.
Lakini hii kwa sasa hivi hapa walipofikia wahitaji joto. Hii hapa sio ya joto.
Mm.
Hii sio ya joto.
Hiyo ni ya mwanga tu.
Hii ni ya mwanga tu.
Sawa sawa.
Na kwa mfano hawa wakiwa wadogo sasa, huwaga nachukuaga masimbodi, nakuta naweza nikawatengea kipande hiki hapa wakakaa wote.
Mhm. Mhm.
Alafu nikiweka ile taa ya wati 100 au 200 nakuta joto linawatosha.
Ndio. Ah, okay. Na wote wanafuata hiyo. Sawa sawa. Okay. Nikushukuru sana kijana wangu kwa kushare story yako. Na pia kama utaweza kutupeleka hiyo sehemu ambapo unakuza Azora, itakuwa vizuri zaidi.
Hamna shida.
Sawa.
Ukiangalia hili juu, kwa mfano ukichukua video hapa na huku hiki itakuwa vizuri.
Hizi ndo Azora. Sasa haya ni majani au ni nini?
Haya ni majani.
Uliyatoa wapi?
Haya niliyatoa SUA huko.
Ah, ulinunua? Ah. Naruhusiwa kushika?
Unashika.
Okay. Kwa chukua kama hapa yenyewe anazaliana pia.
Haya, yanazaliana tu wenyewe.
Ah.
Anazaliana tena kwa haraka.
Hawa hapa.
Siku 10 unakuta tayari sambaa.
Washaja. Ah. Kwa ukienda unawalisha kuku kama hivi hivi yalipo au unafanyaje yani mpaka waliwe na kuku hao?
Haya.
Mm.
Hayo hapo tu unakuta unayasuruza tu kidogo.
Una
Unayasuruza afu unawekea wanaokula.
hakuna haja ya kuchanganya chakula chake.
Ila wengine wanachanganyia kwenye chakula, lakini mimi huwaga nawapa kama extra.
Ah, okay. Kwa kule mbegu wanauza kwa shilingi ngapi?
Mbegu anauza shilingi 10,000 kilo moja.
Ah, kilo moja. Ambao ndio unakuja unapanda hivi.
Unapanda.
Kwa unachohitaji tu ni maji unaweka tu basi. Hauweki mbolea.
Mbolea unaweka kidogo. Kwa hiyo unaweka kuna mbolea za dukani, lakini si nzuri sana mbolea za dukani.
Unaweka mbolea ya dukani. Mm. Mm.
Mbolea tu ya kawaida.
Ah, ya kienyeji. Ya nini?
Ya kuku au ya ng'ombe, unaweka kidogo, unaweka na michanga,
Okay. Mm. Mhm.
unatia maji yako.
Vipi kabla hujaanza kutumia hizi Azora na mpaka sasa hivi umeanza kutumia, vipi unaona kuna mabadiliko au zinasaidia?
Zinasaidia
Okay.
kidogo chakula kinakuwa hakiendi sana.
Ah, cha kuku pia.
Tofauti na ukiwa hivi hivi, viroba vinaenda vingi.
Okay. Ah. Kuna njia nyingine, kuna aina nyingine ya chakula ambacho natumia au unazalisha mwenyewe hapa ukiachana na hii hapa Azora?
Hapana, ni
Ah, hii tu nachanganya safi na
nilijaribu kuzalisha basoja lakini ilishindikana.
ah, okay. Okay, kwa shughuli kuzalisha. Sasa zile si bora mtu akatumia hata soya. Ushajaribisha kutumia soya?
Soybean hapana, sikuwahi.
Ah. Ni source nyingine ya protini pia natumia soya nani.
Lakini sasa ile si bei
Ah, kilo 3,000 niliulizia juzi.
3,000.
Eh, okay.
Sasa bora hata hizi kwanza, hizi nahisi ni zitakuwa bora kuliko hata soybean.
Hata soya zenyewe. Okay. Kumbe hii yenyewe.
Hizi zenyewe sababu hizi kilo anauza 10,000.
Mm.
Na ukishanunua kwa 10,000 ina maana hamna haja ya kununua tena. Kwa mfano hapa mimi nikitaka kupanda tena nyingine, nachimba tu bwawa langu kwa hapa naenda naweka kule.
Utanunua tena. Mm. Nahamisha tu hizi hizi. Okay.
Na hizi kuna watu tena wanahitaji kununua pia wauzaji.
Huwa nauza kama nataka namuuzia.
Ah, unauza kwa kilo pia au unafanya?
Nauza kwa kilo.
Unapimaje sasa?
Kwa kilo.
Mm.
Huwaga tu kuna ndoo yangu ile ya kilo, ile ndoo ya lita 10.
Mm.
Huwaga nikijaza tu inakuwa imepita kilo na zaidi.
Okay.
Inakuwa nyingine itakuwa kama nyongeza tu ya mteja.
Hakuna 10,000. Okay. Ndio, ndio. Mm.
Ni nzuri na wengine labda mtu akiangalia anaweza akasema sasa hapa si anaweza akasababisha mbu.
Eh,
Na hii sio swali umejiuliza.
ndio kabisa hapa nilipokuwa na ambao naambiwa sehemu ambapo maji yametuama na mbu.
Kunakuwa na mbu.
Haya hasabishi kweli.
Sasa haya sifa yake moja ni kutokutunza mbu.
Okay.
Zenyewe zinakuwa zinaitwa mosquito fan. Inajulikana kama mosquito fan kwa ajili ya uwezo wake wa kutokutunza mbu.
Mosquito fan. Okay. Okay.
Yaani inaharibu mazalia ya mbu.
Mm.
Ikishasambaa kama hivi, mbu hawezi kutaga mayai yake hapo.
Mm. Mm. Na sasa maji unabadilisha au ukishaweka maji
Hapana, ukishaweka maji ni hayo.
basi hata yapite mwaka.
Ni hayo. Hata apite mwaka. Cha zaidi wewe labda unaweza ukawa unaweka mbolea, unaongeza.
Ah,
Unaangalia jinsi ukuaji wa zoa zako jinsi zinavyoenda. Ukiona zinafifia fifia unaweza ukaweka mbolea kidogo, lakini mbolea isiwe nyingi sana. Ikiwa nyingi sana zinakufa.
sawa sawa. Ah, mm. Sasa nimeona unajua mambo mengi sana. Ulisomea hayo mambo ya kuku au ulisoma?
Hapana,
Eh, ulijifunza wewe mwenyewe?
mwenyewe hakuna shule, mwenyewe tu.
Hakuna shule wala nini? Ulijua mwenyewe. Okay. Kama hujaendelea unaweza ukashare kidogo background yako ambayo unaweza
Mpaka nilipofika hapa
hiyo background.
mimi bana, nilikuwa napenda ufugaji wa kuku
Ndio.
tokea nipo form 4 nakumbuka, napenda ufugaji wa kuku, lakini sasa nilikuwa sina hela.
Mm. Ndio. Ndio.
Nikafanikiwa kwenda advance.
Mhm.
Advance mimi nimesomea CBG.
Mm.
Kule advance nilikuwa natumia hela na bi mkubwa, lakini waga nilikuwa na save tu hela zangu mwenyewe.
Ndio, ndio.
Nikawa na save na save.
Mhm.
Nilivyokuja hapa
Mm.
maana nilivyomaliza advance.
Mm.
Baada ya kumaliza advance pale nikarudi na zile hela zangu zile.
Ndio.
Sasa nikawa nawaza nitengeneze banda nifuge kuku.
Mhm.
Kweli nilitengeneza banda dogo, lakini banda nitengeneza mwenyewe nikafuga kuku.
Mhm.
Lakini wale kuku nilivyofuga, nilienda hapa SUA hapa na mtu alinipa information kuhusu hao kuku.
Mm. Mm.
Nilifuga kuku chotara.
Mhm. Okay.
Akaniambia hao wanataga tu fresh, hamna shida.
Mm.
Lakini kumbe mimi rate ya utagaji wao sio nzuri kwa kuku chotara.
Mm. Ndio. Mhm.
Tofauti na layers. Kuna pure layers, alafu ndo kuna hao layers wa kawaida kama chotara ambaye pia wanaweza kumtumia kama nyama.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo sasa mimi nilipata hao chotara, nikawa nafuga. Sasa nikawa nawalisha chakula, wenyewe wananenepa, hawatagi mayai.
Mm.
Unakuta anataga leo, anaacha.
Okay.
Na nilianza na kuku 16. Wote nilinunua wakiwa wakubwa.
Ulinunua SUA pale pale.
Hapo hapo SUA.
Okay.
Wote walikuwa wakubwa.
Mm.
Sasa wale kuku nikawa nawalisha, nikawa tu napata hasara. Nawalisha mayai hawatagi.
Mm.
Anataga leo, anakaa siku tatu anataga, anaweza kukaa wiki akataga tena.
Mm.
Sasa ikabidi nikawauza wale kuku. Nikaanza sasa kutafuta kuku. Kuna kuku ambao ni pure layers ya wanataga mayai kila siku, au ni kuku aina gani?
Mm. Mm.
Nikatafuta nikapata.
Mhm.
Na baada ya kupata hapo sasa nikachukua vifaranga kabisa. Nilianza na vifaranga kidogo.
Mhm. Mm.
Nikachukua vile vifaranga nikaanza kuvikuza.
Ndio.
Nikavikuza, nikavikuza. Wale vifaranga wakawa watu wakubwa.
Mm.
Sasa kipindi kile bei ya chakula cha kuku kilikuwa chini. Faida ya kuku wa mayai ulikuwa unaiona.
Mm. Mm.
Faida inakuja tu nzuri.
Mm.
Unaona? Wakaendelea wale kuku, mimi nikaenda zangu chuo.
Mm.
Chuo ni mimi nimesomea education, kemia na biology.
Okay. Mhm.
Kwa kule chuo nikafanya fanya, nikiwa napata boom langu natuma nyumbani, naongeza idadi ya kuku.
Mm. Okay.
Japokuwa ndio hivyo usimamizi nini, unakuta wengine wanakufa, kiasi kikubwa cha kuku kinakufa.
Mm.
Mwenyewe nilikuwa sipo.
Mhm.
Nikafanikiwa nikamaliza chuo, nikaja huku.
Mm.
Sasa nilivyomaliza chuo chakula nacho kikapanda bei.
Okay.
Kazi nyingine ikaanza.
Eh, na hapo nilikuwa
Mhm. Mhm.
nimeshaweka tu kuku wengi takriban kama 120 wa mayai.
Yupo huku nyuma kwenye maji yake huku.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Takriban kama kuku 120. Wale kuku nilikuwa nawanunulia
Mhm.
Nyuma huku
chakula
Mhm.
tuliko mimi huku.
na hapa. Nunulia chakula na hapa. Lakini changamoto ndo kama hivyo.
Mm.
Chakula unanunua bei kubwa, ukirudi huku kuku unampa, ina maana unampa chakula unampa
Mm.
Yupo huku huku
kuku chakula,
Mm.
nyuma huku.
lakini sasa wewe ili upate faida inabidi nikawa nawapunja, nikawa nawapunja.
Ndio.
Sasa nilivyokuwa nawapunja vile sipati kitu kabisa, nakuta naenda hata siku 4 unakuwa unapata 15,000.
Mm. Mm.
Sasa nikaona hii ni hasara.
Mm. Unapata hasara kupata kitu.
Nikakaa nikafikiria, nikaona niwauze hao.
Mhm.
Na kipindi hiko nilikuwa bado sijafahamu kuhusu hizi azolla hizi.
Okay.
Ningefahamu nahisi huenda hata ningeacha nisingewauza.
Na okay. Ah, kwa kipindi kile ulikuwa hujui Azora zinapatikana wapi?
Nilikuwa sijui azolla nini, nilikuwa sijui.
Mhm. Mm.
Baada ya kuwauza wale kuku, sasa ikaja idea ya kufuga kuku wa nyama.
Okay.
Kwa sababu hao kuku wa nyama ndo kama hivyo ni rahisi kwanza. Unaweza ukaweka bandani hawakai sana.
Mm.
Kwa hiyo hata rate ya kuumwa si nini ni kawaida. Yaani anaweza tu kuku sana sana akaumwa mafua labda coccidiosis, unamtibu tu afu basi.
Mhm.
Na umtibu kwa muda mwingi.
Mhm.
Tofauti na yule kuku ambaye yupo bandani, na huyu kuku akipata typhoid kumtibia mpaka anapona kwaga ni shida.
Mhm. Mhm.
Yaani unakuta kuku anakufa, changamoto inakuwa ni changamoto, magonjwa hapa na pale yanawapata kuku.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa unanunua madawa tu unawapa kuku, alafu kwenye utagaji unakuwa
Okay. Imekuwa shughuli.
shughuli, kwa hiyo unapata faida ndogo.
Okay. Mm.
Ndio nikaamua nichukue kuku wa nyama, nikachukua kuku wa nyama pia nikapata na idea ya azolla, kaenda nikachukua azolla nikajaribu.
Mm. Okay.
Ndio kama mpaka hapa nilipofikia.
Ya, ongea kitabu hii.
Hapo.
Ah, kwa chuo ushamalizaje?
Chuo
Ah, kwa sasa hivi unaendelea na ufugaji wako wa kuku.
naendelea tu na ufugaji wa kuku kama hivyo.
Mm. Kusubiria labda utembeze bahasha cheti chako upate kazi kama wengine wanavyofanya hivi.
Sikufanya hivyo. Sababu mimi yani malengo yangu sio kuja kuajiriwa, malengo yangu ni kuja kujiajiri mwenyewe.
Eh. Mm. Okay.
Ni kama nitapata mtaji wa kutosha kwa hivi ninavyofanya, basi Mungu tu atabariki.
Mm. Okay.
Nitapata tu mtaji wa kutosha, nitaenda nitaanzisha kitu changu.
Yeah. Na pia umezungumzia kitu kingine kwamba ulitumia bumu sasa na wengi ambao tuko chuo sasa hivi bumu hiyo tunasema kama ni hela za shetani hizo kwamba
Liseviki. Sasa kipindi kile kidogo maisha yalikuwa bei rahisi.
okay.
Kipindi kile hata chakula si mchele, unga ilikuwa bei yake ilikuwa chini.
Mm. Okay.
Tofauti na sasa hivi vitu vimepanda bei.
Mhm.
Kwa kipindi kile bumu linatunzika.
Okay.
Alafu na mimi nilikuwa sio mtu wa mambo mengi.
Mm.
Wanawake hapana, nilikuwa sio.
Kwa ukaachana nazo party tu.
Nikaacha na klabu nini, sikuwa naenda.
Eh, ulikuwa na focus na kitu unakitaka, wewe unataka kuku tu.
Nataka kuku tu.
Au sio?
Nikawa na focus.
Ah, sawa sawa. Kumbe ilikuwa nzuri.
Kama hivyo.
Okay, na kama ndio kusema mpango wako wa kuenda sasa kwa kufuga ufugaji mkubwa zaidi ndo lengo lako la kwenda huko.
Hilo ndio lengo langu.
Okay. So kama ukipata mtu ambaye ana rangi au unataka kupata na mfanye kazi naye pamoja, uko tayari kufanya naye kazi?
Sawa.
Okay. Basi hiyo ni nzuri hiyo hapo. Mimi nikushukuru mzee kwa tumekubali kuongea kwenye channel zetu. So tuko pamoja.
Sawa sawa. Asanteni sana.
Haina shida. Okay, mtazamaji wa Maco TV, umejionea story ya kijana wetu jinsi ilivyo. Sasa kama alivyo prove kwamba huhitaji vitu vingi kuanza na vitu unavyotaka kuvifanya. Kama ulivyoona kwamba lengo ilikuwa ni lengo lake la kuja kuanzisha ufugaji. Kama unavyoona mazingira yake jinsi yalivyo, ni simple na ni kawaida. Huhitaji milioni kuja kuanza ufugaji wa kuku. Huhitaji hela nyingi kuanza ufugaji wa aina yoyote ile au kilimo. Kwa hiyo kama unaweza kuanza na ulicho nacho, nikwambie anza na ulicho nacho. Na pia kama ulivyosikia, unahitaji kujifunza zaidi kupitia kwa kijana wetu, nikuombe uweze kuja. Anapatikana Morogoro. Hapa ni Morogoro tulipo. Kwa ukitaka kujifunza Kama unahitaji kuku kutoka kwake, maybe una hoteli, unachinja kuku, una bucha, unauza kuku, unahitaji bidhaa kutoka kwake, tumsapoti kijana wetu ili tuendelee kufanya biashara, to grow pamoja. Thanks for watching.